Rasmi kwa kituo cha mafunzo ambacho kitakuwa katika eneo hili kwa lengo la kuendelea kuongeza ubunifu, ujuzi na maarifa katika kuikuza na kuiendeleza sekta ya madini. Uanzishwaji wa kituo hichi cha mafunzo ni ushahidi tosha juu ya dhamira ya dhati ya kampuni ya Barrick katika kuendeleza watu wake, lakini vile vile na utayari katika kutoa mafunzo kwa watu mbalimbali ili kuendelea kuikuza na kuimarisha sekta ya kwa kutoa mafunzo ya hali ya juu juu ya masuala yanayohusiana na madini. Tunaamini tutaijengea uwezo nguvu kazi yetu na ikawa na sababu zote za kuhakikisha ya kwamba sekta hii ya madini inaendelea kukua, na hasa kutokana na kwamba mazingira ya dunia ya leo yanahitaji matumizi makubwa ya sayansi na teknolojia, lakini vile vile na maarifa makubwa yanayoendana na mazingira ya leo. Nimejulishwa hapa kwamba kituo hichi cha mafunzo kinalenga kutoa mafunzo kwa watu takriban 1,024 kwa mwaka 2024, na baadhi ya kozi ambazo zitatolewa zitahusisha masuala ya usalama, lakini vile vile ufanyaji wa utoaji wa uamuzi na usuluhishaji wa migogoro, lakini vile vile itahusisha kwa kiwango kikubwa masuala ya uendeshaji na usimamizi wa gharama katika miradi mbalimbali, na hii itasaidia katika kuongeza uelewa na uwezo wa watu wetu. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana ndugu zangu wa Barrick kwa kuja na wazo hili, kwa sababu najua kabisa kwamba kupitia wazo hili la uanzishaji wa hichi kituo kitakuwa na uwezo wa kuweza kuhudumia sio Tanzania tu na nchi za jirani, lakini pia na sisi Tanzania, badala ya kutumia fedha nyingi kuwapeleka watu kwenda kujifunza nje ya nchi, kituo hichi pia kitakuwa ni sehemu ya kupunguza gharama kwa serikali yetu, ambao na sisi pia tutakuwa ni sehemu ya wabia ya kuwaleta wataalamu wetu kuja kujifunza masuala mbalimbali yanayohusiana na madini. Hivyo uwepo wa kituo hichi utasaidia sana katika kuhakikisha ya kwamba tunaongeza ubunifu, lakini ushirikiano sambamba na kukiandaa kizazi kijacho katika kuendeleza sekta ya madini. Nirudie tena kuwapongeza sana Barrick kwa wazo hili zuri, na sisi tutawaunga mkono kuhakikisha kwamba jambo hili linatimia katika makusudio yake, ili tuwajengee uwezo watu wetu katika kuendesha sekta hii ya madini ambayo ni sekta muhimu sana kwa uchumi wa taifa letu la Tanzania. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, eneo hili hivi sasa limetolewa leseni na tayari imeshatangazwa katika gazeti la serikali kwamba hapa ni ukanda maalum wa kiuchumi, yani Buzwagi Special Economic Zone, ambapo tunategemea eneo hili yatakuwa ni kati ya maeneo machache yatakayokwenda kuleta mabadiliko ya kweli kwenye sekta ya madini. Kama serikali tunayo mipango na mikakati ya kuhakikisha sekta ya madini inaendelea kulinufaisha taifa letu. Mchango wa sekta ya madini umeendelea kukua siku hadi siku, lakini nataka nikiri hapa kwamba bado sekta hii haijatoa mchango unaostahiki kwa maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Hivyo Mheshimiwa Rais wakati akimwapisha mkuu wa mkoa wa Shinyanga, moja kati ya kazi kubwa aliyompa ni kulisimamia eneo hili. Hili ni eneo muhimu sana kwa maendeleo ya uchumi wa taifa letu, lakini pia ni eneo muhimu sana kwa kuimarisha sekta ya madini. Itakumbukwa kwamba wananchi wengi wa wilaya ya Kahama na taasisi mbalimbali na serikali pia kupitia halmashauri walikuwa ni wanufaika wakubwa wa mgodi uliokuwepo hapa. Kufungwa kwa mgodi huu ambao ulikuwa unachangia dola Za Kimarekani milioni 1.1 kama ushuru wa huduma kwa halmashauri ya manispaa ya Kahama, lakini vile vile ambao ulikuwa umetengeneza ajira 5,000 ambazo ni indirect na ajira 1,000 za moja kwa moja. Kufungwa kwake kwa namna moja ama nyingine kuliathiri maendeleo na uchumi wa wilaya ya Kahama, mkoa wa Shinyanga na Tanzania kwa ujumla. Ndio maana wazo la kulifanya eneo hili kuwa ukanda maalum wa kiuchumi, maana yake ni kuendelea kurejesha hali iliyokuwepo pale awali, ili nchi kupitia wilaya ya Kahama, mkoa wa Shinyanga na taifa kwa jumla tuendelee kunufaika na uwekezaji mkubwa ambao unakuja katika eneo hili la hasa viwanda, na huku viwanda vingi vikiwa vinahusiana na shughuli za madini. Eneo lililopo hapa ni zaidi ya ekari 1333 ambayo tutakuwa na uwezo wa kuhudumia na kuviaccommodate viwanda vikubwa zaidi ya 100. Furaha yetu kubwa ni kwamba sisi katika sekta ya madini, eneo hili ndio eneo ambalo tunaliona eneo ambalo litatoa mchango mkubwa katika kusaidia kuongeza thamani ya madini yetu na vile vile kutoa huduma katika migodi mingi. Moja kati ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha madini yetu yanaongezewa thamani nchini na tuache kuexport kazi nyingi sana ambazo zingeweza kufanywa na Watanzania, lakini kwa kuyatoa madini yakiwa ghafi, maana yake unapeleka ajira sehemu nyingine. Ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba lazima tulisimamie eneo hili, na hapa ndiko ambapo panakwenda kuleta mabadiliko makubwa.
And one of the core visions and values of Barrick is that we invest in developing copper and gold mines for the benefit of all our stakeholders. And our most important stakeholder are not our shareholders, but our host countries. When we operate, we recognize we operate and manage national assets, the assets that belong to the countries in which we invest, and be educated. And so this academy is a natural progression from that initiative. And it's an idea that Sebastian came up with. We are always committed to building better understanding and knowledge within our workforce, whether it's the senior management, middle management, or frontline leadership.
Kwanza kabisa kuanza shughuli kwenye eneo letu hili ambalo lilikuwa baada ya kuwa mgodi umefungwa, tumezunguka kila mahala kujaribu kupata wawekezaji wapya. Kwa hiyo kwanza kabisa natoa shukrani nyingi sana. Thank you a lot to open this school. Thank you a lot. Nyingine, Mheshimiwa Waziri, najua Barrick watatoa mafunzo kwa ajili ya wafanyakazi wao, lakini tungewaomba Barrick watusaidie pia kutoa mafunzo kwa ajili ya wachimbaji wetu wadogo wadogo ambao ni uti wa mgongo wa taifa letu. Mr. President of Barrick, we need also to teach our small mine scale how they develop their own scale without the small courses. Sorry for my bit tough of in English, but last time I told you that to be a member of parliament in Tanzania, you have to know to read and to write. There is no and many things, but it's sorry for my English. Now, is if you can help us to teach our people how to do their small mining scales, it can help us a lot, because even this guy, when they don't work from you, they'll go back to join on mining area where there is a lot of function there.
Na hakika partnership hii kati ya Twiga na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kuwa darasa la ushirikiano kati ya uwekezaji wa host country lakini na uwekezaji ambaye anakuja. Nasema haya kwa sababu yanayofanyika kati ya kampuni mama ya Twiga Kupitia wenzetu wa Barrick na umoja wa ushirikiano ambao wanao na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hatujapata kushuhudia hapo nyuma. Nimeona niliseme hili kwa sababu umoja huo na ushirikiano huo sisi kama wanakahama tumekuwa ni wanufaika wakubwa. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru sana wenzetu wa Barrick. Hakika mmekuwa ni mfano wa kuigwa na mmekuwa ni trendsetters. Mmekuwa mnaanza, wengine wanafuata. Kwa hiyo yes, I can proudly say kwamba Barrick mmekuwa trendsetters kwenye vitu vingi ambavyo mmeviweka as part and parcel ya safari nzima ya mining sector within the country, the region and the district in particular.
Naitwa Raymond Zakeo, anatokea mgodi wa Bulyanhulu. Kwangu mimi kuanzishwa kwa kituo hichi kina mchango mkubwa sana kwenye ukuaji na jinsi gani ya kuboresha viongozi wajao katika sekta za madini au migodi kwa ujumla wake, kwa sababu tutakapokuwa na watu ambao wanaelewa nini kinatakiwa kufanyika, nini wanatakiwa kufanya, inakuwa ni vizuri zaidi kuliko kuwa na viongozi ambao hawaelewi kipi ambacho kinatakiwa kufanyika wanapokuwa wanaongoza watu. Tukiongelea swala la usalama pia ni vitu ambavyo ni vya muhimu sana, kwa sababu watu wengi wanapata matatizo kwa kutokuelewa, lakini wakiwa wanaelewa nini wanachotakiwa kukifanya na jinsi ya kuongoza wengine katika yale maeneo, basi ni kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo.